Waandishi wasaidizi na waendesha mitambo yani biometric wametakiwa kuzingatia maadili, kanuni na uweredi waliofundishwa katika kazi ya uboreshaji wa daftari hilo ili kuendeleza demokrasia na haki hapa nchini. Mafunzo hayo yaliyotolewa katika ukumbi wa shule ya sekondari Mpwapwa wilayani hapa, ambapo daftari hilo litaboreshwa katika kata 33 za wilaya ya Mpwapwa. Akifungua mafunzo kwa waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Mheshimiwa Magdalena Rwebangira amesema.
Mafunzo yote mtakayojifunza ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na utaratibu ambao utakuwa smooth na ambao utawapa watu fursa kuchagua viongozi. Watu wataona sababu ya kurudi na kuwa na imani. Mojawapo kubwa ambalo Katiba ya Jamhuri ya Muungano nayo ni kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura. Na hii kwa hiyo niwatakie mafunzo mema. Kazi yetu kubwa ni kwamba ili jukumu la kitaifa liende vizuri katika ngazi hii. Wewe ni kiungo muhimu katika huu mnyororo mrefu wa kuboresha na kuimarisha demokrasia katika hususani hii eneo la uchaguzi.
Kwa upande wake, afisa mwandikishaji wilaya Mpwapwa Bwana Dismas Pesambili amesema kwamba mafunzo hayo ya siku mbili yanatarajiwa kuwajengea uwezo waandishi wasaidizi na waendesha mitambo yani biometric ili kuweza kumudu na kufanya kazi hiyo kwa ufanisi zaidi.
Mimi naitwa Dismas James Pesambili, ni afisa mwandikishaji wa wilaya ya ngazi ya kata, mkoa yameshafanyika. Kwa tarehe ya leo tuko tunaendesha mafunzo kwa waendesha BVR pamoja na waandishi wasaidizi. Tunategemea watu wapya, kuandikisha wapya, watu kuboresha daftari ambao weza majina yao yalikosewa ama wamehama kituo kimoja kwenda kituo kingine, na pia tutakuwa na kazi ya kuwaondoa kwenye daftari watu waliokosa sifa aidha kwa kifo na kadhalika.
Kwa majina anaitwa Pamela Leonard Ngalewa. Mimi katika shughuli hii au kazi hii ya uandikishaji na uboreshaji wa daftari kuhusiana na habari ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 nimechaguliwa kama mwandishi wa daftari hili la kudumu, na natarajia kupata wananchi wengi na hakika watajitokeza kwa wingi.
Kwa majina naitwa Melkizedek Joshua Ibrahim, nimeteuliwa kwa nafasi ya afisa mwandikishaji msaidizi ngazi ya kata na natumika katika kituo cha kata ya Mketa. Tegemea zoezi hili baada ya kumaliza mafunzo haya leo kwa ngazi ya waendesha vifaa vya kielektroniki pamoja na waandishi, zoezi hili litaenda kufanyika kwa ufasaha na ufanisi mkubwa.